ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار، آمين. Tunaendelea na darasa yetu ya kitabu Sharh Durusul Muhimma lil'Allama Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin Al-Badri hafidhahu Allah Ta'ala. Na katika darsa iliyomalizika tulisoma Suratul Qariya wama yataallaqu biha, na yale ambayo yanafungamana sura hiyo katika maelezo na taalikati ambazo shekhe alizokuwa amezitoa. Na leo insha Allah tunaingia katika suratu Takathur au Alhaakum Takathur. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Alhaakum Takathur, kumekushughulisheni kutafuta wingi wa mali. Hata zurtumul maqabir, mpaka mkafika kuyazuru makaburi, kwa maana mkafika kufa mkaingia katika sehemu za makaburini na mkawa ni wenye kuzikwa katika makaburi hayo. Kalla, sivyo hivyo, saufa taalamun, karibuni mtajua. Thumma kalla saufa taalamun, kisha sivyo hivyo, karibuni mutajua. Kalla, sivyo hivyo, lau taalamuna, lau kwamba mngelijua ilma al-yaqin, kwa elimu ya yaqini, basi mngelijitahidi kufanya yaliokuwa ya kheri na kuacha kushughulikia dunia zaidi. Latarawunna aljahim, wallahi mtauona moto wa jahim. Thumma latarawunnaha aina alyaqin, kisha mtauona moto huo kwa jicho la yaqini. Thumma, kisha latusalunna, mtakuja kuulizwa yaumaidhin, siku hiyo, ani naim, kuhusiana na neema ambazo mlizokuwa mmepewa mlizitumiaje. Qauluhu ta'ala, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema alhaakum takathur, ay ashghalakum, kumekushughulisheni nyinyi, waja'alakum tamdhuna fi hadhihi alhayati fi ghaflatin mustamirra, na kukakufanyeni huko kutafuta wingi wa mali kwa nyinyi munapita katika maisha haya fi ghaflatin, katika mughafala ambao ulikuwa mkubwa, mustamirra, tena mughafala ambao ulikuwa ni wenye kuendelea. Atakathur ay talabu ma yatakatharu an-nasu bihi, ni kutafuta yale ambayo watu wanataka wawe na wingi katika mambo hayo. Mimali, katika mali, kwamba mtu anafanya bidii za hali ya juu kwamba yeye awe na wingi, ima katika mali, wa tijarati, na katika biashara, wa masakin, na vile vile katika makazi. Yani mtu akishakumiliki nyumba moja atahitaji apate ya pili, apate na ya tatu, apate na ya nne, apate na ya tano na ya sita. Wa markubat, na vile vile vipando vile, wa waladi, na watoto, wa ghairu dhalika, na mengineyo yasiyokuwa hayo. Mimma yuqsadu minhu mukatharatu, katika yale ambayo au miongoni mwa yale ambayo panakusudiwa katika hayo kupatikana wingi, mukatharatu kulli wahidin lil akhar, kupatikana wingi katika kila moja kwa jingine. Ashghalakum hadha takathur, kumekushughulisheni nyinyi Wingi huu ambao mnaotafuta, amma khuliqtum liajlihi, mukaacha lile ambalo mliokuwa mmeumbwa kwa ajili yake. Yani nyinyi kumekushughulisheni kutafuta wingi wa mali na kutafuta wingi wa mambo ya biashara na makazi na vipando. Yani mtu akaona kwamba hivi ndivyo ambavyo vilikuwa malengo makuu, yani hivi vitu ambavyo mtu anavivitafuta ndio akavifanya malengo makuu, na yale ambayo yalikuwa sio malengo makuu yeye akawa yuko mbali nayo mambo hayo. Wasema wa ujidtum, na mkaekwa nyinyi, litahqiqihi, kwa ajili ya kulitimiza lengo hilo. Asema ashghalakum hadha takathur, kumekushughulisheni nyinyi huku kutafuta wingi, amma khuliqtum liajlihi, mkaacha yale ambayo mliokuwa mmeumbwa nyinyi kwa ajili yake, au kutokana na yale ambayo mliokuwa mmeumbwa kwa ajili yake, kwa maana mkaacha. Wa ujidtum, na vile vile mkaekwa nyinyi, yani kitendo asili yake ni aujada, na mkaekwa nyinyi katika hii dunia litahkiki, kwa ajili ya kulihakiki na kulithibitisha lengo lile ambalo mliokuwa mmewekwa. Wa huwa ibadatullahi, nayo ni jambo la kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha halu kathir minan nas, na hii ni hali ya wengi katika watu. Wa hadha halu kathir minan nas, na hii ni hali ya wengi katika watu. Mtu tayari kishafika ulimwenguni na tayari kishakuwa ana umri ambao uliokuwa umefikia wa kuhangaika, basi anahangaika mpaka anafikia pahala, kama alikuwa kiswali basi swala zinaanza kumpita, kama alikuwa akijielekeza kwa Allah zile ibada zinaanza kufanya nini? Kuwa mbali na yeye, kuonyesha kwamba zile shughuli zimemkithirisha na zimekuwa nyingi kwake mpaka akaacha lile lengo ambalo yeye alikuwa ameumbiwa. Inshaghalu bima khuliqa liajlihim, watu wamejishughulisha kwa yale ambayo walikuwa wameumba kwa ajili yao, manake wakajishughulisha, wakajitia katika shughuli kwa yale ambayo walikuwa wameumba kwa ajili yao. Amma khuliqu hum liajlihi, maana yake kwamba wao hawa viumbe wakaingia katika shughuli kwa yale ambayo wao walikuwa wameumbwa kwa ajili yao. Amma khuliqu, kutokana na yale ambayo walikuwa wameumbwa, hum wao, liajlihi, kwa ajili ya mambo hayo. Wa hum ibadatullahi, nayo ni ibada ya kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Na aliposema kwamba inshaghalu bima khuliqa liajlihim, wakajishughulisha kwa yale ambayo pameumbwa kwa ajili yao, wakaacha yale ambayo wao wameumbwa kwa ajili ya jambo hilo. Kwa maana wakajishughulisha na mambo ambayo haya mambo yani yameumbwa kwa ajili yao haya mambo, kwa maana atayapata tu haya mambo, kula, kunywa, sijui vipando, hivi vitu vimeumbwa kwa ajili ya binadamu, watavipata tu. Sasa wao wakajishughulisha na mambo hayo, wakaacha yale ambayo wao waliumbwa kwa ajili ya mambo hayo. Kuna vitu vimeumbwa kwa ajili ya viumbe, ndio hivi vitu ambavyo tunavyoviona, na kuna huyu mwanadamu ameumbwa kwa ajili ya jambo fulani. Sasa yeye akajishughulisha kwa vile ambavyo vilivyoumbwa kwa ajili yake yeye, na akaacha vile ambavyo yeye ameumbwa kwa ajili ya jambo hilo. Wa huwa ibadatullahi, nalo ni ibada ya kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu ta'ala hatta zurtumul maqabir, mukaendelea katika hali hiyo ya kushughulishwa na kutafuta wingi mpaka mkafikia kuyazuru makaburi, kwa maana mkaingia katika makaburi. Ay istamarrat halukum fi hadha al-inshighal, ikaendelea hali yenu katika kushughulishwa huku, wa hadha lahu, na katika pumbao hili, hata mutum, mpaka mukafika kufa nyinyi. Na katika pumbao hili maana yake katika mchezo, pumbao maana yake ule mchezo ambao mtu alikuwa yuko nao huo wa dunia. Hata mutum, mpaka nyinyi mkafika kufa. Wa udkhiltumul qubur, na mkaingizwa katika makaburi. Wa hiya halu kathirin minan nas, nayo ni hali ya wengi katika watu. Kwa maana watu wao siku zote wanakuwa na matarajio marefu sana, kwamba mimi nitakuwa kadha, nitakuwa kadha, nitakuwa kadha, na ana malengo mengi sana, na ndoto yake kwamba yale malengo yake afanye nini ayatimize. Lakini huku wakati anafanya pirika zake na anakwenda mbio hizi na zile, huku kuna mambo yanampita, mambo ya kheri yote ameweka mkono wa kushoto na anasema haya mimi nitakuja kuyafanya tu. Mambo yote bana yanahitaji pesa, mambo yote yanahitaji kwamba tuwe na mali nyingi. Kwa hiyo kwanza acha tutafute mali. Mimi sio kama napinga kuswali, sio kwamba napinga mambo ya khairati, lakini kwanza acha nitafute mali. Sasa huko mali unaweza ukaikosa na akhera Ukawa ushaitupa. Fatajidu alwahida, kwa hiyo utamkuta mmoja minhu, miongoni mwao, fi lahfi waraa hadha takathur, utamkuta katika kuhema, waraa hadha takathur, nyuma ya kutafuta wingi huu wa mali. Na waraa unaweza kutafsiri vile vile mbele na nyuma, maana yake ukasema kwamba mbele ya kutafuta wingi wa mali au nyuma kutafuta wingi wa mali. Anasema fatajidu alwahida, utamkuta mmoja minhu, miongoni mwao, fi lahfi, yupo katika kuhema kulikokuwa kukubwa kabisa, waraa hadha takathur, nyuma ya kutafuta huu wingi wa mali, hata yamuta, mpaka anafika kufa hajakipata kile ambacho yeye alichokuwa nakihangaikia. Na lahfu mara nyingi unatumika, yani lahthu mara nyingi unatumika kwamba ni muhemo ule wa mbwa, yalhathu alkalb, yani mbwa anafanya nini? Anahema, yani ule muhemo wake ule mbwa ndo maana yake unakuwa ni mkubwa, na ndio maana akatumia neno hilo kwa sababu muhemo wa mbwa unajulikana. Mbwa ukimwona anahema ujue kwamba anahema kweli kweli. Ndo anasema fatajidu alwahida minhum, utamkuta mmoja wao, minhum, miongoni mwao, fi lahfi waraa hadha takathur, katika muhemo uliokuwa mkubwa sana nyuma ya kutafuta huu wingi wa mali, hata yamut, mpaka anafika kufa. Wa min thamma yudraju fi qabrihi, na kutokea hapo sasa mtu anaingizwa katika kaburi lake. Wasummiya hadha alqubur, wasummiya hadha ad-dukhul lilqubur ziyaratan, na sema wa min thamma, natokea hapo maanake mtu mpaka afika kufa, basi yudraju fi qabrihi, anaingizwa katika ile kaburi lake. Wasummiya hadha ad-dukhul, na kunaitwa kuingia huku lilquburi, katika makaburi, ziyaratan, ni ziara. Kwa nini kukaitwa hivyo? Lianna alqabra, kwa sababu kaburi barzakhun, ni kizuizi, ni kizuizi na kituo baina dunia wal akhira, baina dunia na akhira. Barzakhun ni kizuizi na kituo baina dunia na akhira, maanake upo katika sehemu pale, ukitoka pale unaingia sehemu nyingine. Na hili ni tamko ambalo Waswahili wametohoa wakasema kwamba baraza, si mnazijua baraza? Maanake baraza ukae milele wewe, ukae hapo kuanzia asubuhi, mchana, usiku, ukalala, ukaamka. Na hata ukionekana hivyo basi watu watakufuata, mbona leo kila tukipita tunakuta hapa? Si umefahamu? Kwa sababu sio sehemu ambayo kukaa muda wote. Sasa ndo akaita baraza, ndio inatokana hiyo hiyo barzakhun, maana yake kwamba ni kizuizi tu, sehemu tu ya kupumzika kidogo, kisha baadaye safari inafanya inaendelea. Kwa maana sio sehemu ambayo ya kukaa, bali sehemu ambayo ya kizuizi tu, kituo ambacho kishatoka kituo hicho unaingia kituo kingine. Kwa hiyo hata baraza ambazo watu wanazokaa fahamu kwamba ni vituo tu. Kama mtu amechoka anapumzika kidogo, akishafanya anaondoka zake. Wa ma'baru ila dari albaqiya, na vile vile na ni sehemu ambayo ya mazingatio ya kuelekea katika nyumba ya akhira. Yadkhuluhu almayyit, ambayo nyumba hiyo ataingia maiti. Dukhula zair, mwingio wa yule ambaye mwenye kuzuru, mwingio wa yule ambaye mwenye kufanya nini? Mwenye kuzuru. Li'annahu, kwa sababu la yastamiru fihi, la yastamiru fihi, yeye haendelei katika kituo hicho kukaa milele. Wa innama hiya ziyaratun, na kwa hakika hiyo ni ziara ambayo yeye anatembea katika ziara hiyo. Wayantakilu, na ataondoka minhu, kutoka katika nyumba hiyo, ila dari al-akhira, kuelekea katika nyumba ya akhira. Sasa akishaondoka hapo akielekea katika nyumba ya akhira, basi ndio huko tena anakuwa amefika milele. Na katika kituo hicho mtu anajijua, yaani anajua kwamba yeye kwamba ni wa wapi na yeye ni wa wapi, kwa maana yeye ni wa peponi au yeye ni wa wapi, wa motoni, kwa sababu ndani ya kituo hicho ndani yake kuna hali ambazo zinamjulisha mtu kwamba yeye ni wa wapi. Kama ni mtu mwema, kuna kheri hapo zitamjia katika kituo hicho, na kama ni mtu wa shari, na maana hapo shari ndio zitamjia, zitaanza kumjia hapo. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inatisha sana, ni sehemu ambayo inatisha sana, ni sehemu ambayo ni ulimwengu wa ghaibu, ni ulimwengu wa siri. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo ameandaa yale ambayo yalikuwepo katika sehemu ya kaburi. Naam, kalla sawfa ta'lamun, sivyo hivyo, karibuni mtajua. Kalla hadha zajarun, hili ni kemeo na gombezo, an hadhihi alhal, kutokana na hali hii, wa hadhihi sifa, na kutokana na sifa hii.
Ai, maana yake laisa al-amru, halikuwa jambo kama antum mushghilina bihi, kama nyinyi ambapo mlivyokuwa mmeshughulika nalo, min takathurin, kutokana na kutafuta wingi, wa ghaflatin, na kutokana na mughafala ambao mlikuwa mko nao. Saufa taalamun, karibuni mtajua ukweli wa mambo. Aidha udkhiltumul qubura, pale ambapo mtakapoingizwa katika makaburi mtajua ukweli wa mambo. Ndio jicho litazinduka, kumbe nipo katika maisha mengine, kumbe hizi ndio hali ambazo za hapa. Watu watajua na watabainikiwa, kumbe watu walipoletwa duniani walihitajika kwamba wajitahidi wafanye mambo ambayo kwa ya khairati. Na haya ni kama yale ambayo yalikuwa mtu anasoma katika huu ulimwengu, kusoma kwake, yani ameingia shule, ameingia chuo, ameingia wapi, akawa yeye anasoma. Lakini kuna wale ambao wanakuwa wanafanya bidii, wanakamua, wanasoma sana, wanafanya juhudi, na wako wale ambao watakuwa wanasoma saizi tu, na kuna watu ambao wanasema bado siku zipo. Yeye hamu kusoma nayo, lakini anasema bado siku zipo. Sasa mtihani ushafika sasa na ashafanya matokeo, baada ya kutoka matokeo na sasa kwa kweli ningesoma sasa ningefaulu, ningekuwa katika mazingira fulani. Sasa inabakia kwamba ni majuto ambayo yeye amefanya nini, amejutia hayo. Au mfano wake mwingine sawa kwamba kuna chumba kikubwa sana kisha kukatoa pesa nyingi sana, pesa zikajaa mpaka juu, akisha kila mmoja akaambiwa achukue pesa anazozitaka. Kuna watu watachukua pesa na kufanya nini? Na kutoka. Kwa maana pemewekwa dakika 15, kila mmoja achukue pesa anazozitaka, zikimalizika dakika 15 basi hatochukua tena pesa hizo. Sasa kuna watu wataingia, watachukua pesa, wataenda kuweka, watakuja tena, watachukua pesa, wataenda kuweka. Lakini kuna wale ambao watakokuwa na ndoto nyingi sana. Yaani mtu akishaingia hapo basi yeye atachukua ile mapesa, atajifunika we, akisha baadaye ataruka wa! Unajua anaruka kwa sababu gani? Kwa sababu zile ndoto ndio zimo katika akili yake. Basi atajitupa kule kwenye pesa, mara kule, mara kule, mara kule, mpaka kwamba zile dakika zinamalizika, na he, toka nje, muda umekwisha. Mimi sijachukua hata shilingi zangu, nishachukua. Kwani kilichokuzuia nini? Nilikuwa naota tu, niko katika ndoto. Naona nishajenga hichi, nishajenga kile, ndio maisha ya kidunia. Sasa mtu kashakufa sasa, yupo katika maisha mengine, na siku kumbe mimi nilikuwa nahitajika kuyafanya yale ambayo yalikuwa ya kunisaidia huko akhera. Sasa mtu wapi atataka arejeshwe tena, lakini harejeshwi tena, sababu uhai ushafanya nini? Ushamalizika, na ule wakati ambao alikuwa amepewa umekwisha kumalizika. Kwa hiyo anasema ai idha udkhiltumul qubura, pale mtakapoingizwa katika makaburi, wa raaitum aqibata al-amali, mtakapoona ule mwisho wa matendo, hasanihi, mema yake, wa sayyihi, na yale mabaya yake. Mkishakuyaona sasa ndio mtajua ukweli wa mambo ulivyo. Thumma kalla sawfa ta'lamun, kisha sivyo hivyo karibuni mtajua. Asema taakidu, huu ni mkazo lihadha al-amri, ya jambo hili ambalo Allah analielezea. Wa bayanun, na vile vile ni ubainifu li'idhami hadha shani, ubainifu wa kubainisha ukubwa wa jambo hili, li'idhami, kwa ajili ya ukubwa hadha shani wa jambo hili, kwamba Allah anabainisha ule ukubwa wa jambo hilo ili watu wapate kulijua hilo jambo sio jambo la maskhara. Siku ya kiyama ni siku ambayo ilikuwa sio ya maskhara, inahitajia maandalizi, tena maandalizi ambayo yalikuwa makubwa sana kuliko hata mtu anapojiandaa kwa ajili ya kutaka kuoa, kuliko hata mtu anapojiandaa kwa ajili ya kusafiri, kuliko hata mtu anapojiandaa katika namna yote ile ambayo anajiandaa. Maandalizi yake yanakuwa makubwa, kwamba yeye ana safari, labda anaenda Uingereza au anakwenda Saudia au anakwenda China au anakwenda popote pale, basi maandalizi yanakuwa ni makubwa, yanakuwa ni mazuri sana, ili safari yake iwe ni nzuri. Kadhalika mtu anapotaka kuoa, basi maandalizi yake anajiandaa vizuri, ili akiingia katika ndoa awe katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Sasa maandalizi yote hayo si chochote, si lolote, yaani ni kiwango ambacho kwa kidogo, bali mtu anatakana ajiandae katika kiwango ambacho kwa kikubwa sana kwa ajili ya safari ya akhira, kwa sababu ndani yake kuna vikwazo vingi, kuna vitisho vingi, kuna mambo mengi sana ambayo mtu anatakana kwamba yote hayo yakiuke. Kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin, sivyo hivyo lau kwamba mngelijua kwa elimu ya yaqini. Ai, maana yake lau kana inda al-insan, lau kwamba ingelikuwa mbele ya mwanadamu Ilmu yaqin, elimu ya yaqini, bihadha almaal, kujua mafikio haya, manake akawa na elimu ya kujua hadha almaal, mafikio haya, wa hadha almasir, na mafikio haya vile vile. Almaal walmasir zote zina maana moja, mafikio. Unaweza kusema almaalu marejeo, walmasir mafikio, lakini zote zina maana moja. Bihadha almaali, kwa mafikio haya au marejeo haya, wa hadha almasir, na mafikio haya. Lama alhahu atakathur, basi kusingelimshughulisha yeye kule kutafuta wingi wa mali. Lau kwamba ingelikuwa najua, basi kusingelimshughulisha kutafuta wingi wa mali, bali ingejitahidi katika kufanya ibada. Wala ma ashghalahu, na wala kusingelimshughulisha amma khuliqa liajlihi, kwa yale akaacha yale ambayo kwa yeye ameumbwa kwa ajili yake. Wa ujida litahqiqihi, na akawekwa kwa ajili ya kulihakikisha lengo hilo, min taati llahi, katika jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Asingeliacha hayo na wala asingeliingia katika jambo la kushughulishwa zaidi na zaidi katika upande wa kutafuta mali na upande wa kujishughulisha zaidi na biashara. Na hii kuna baadhi ya watu yakizungumzwa maneno kama haya hufahamu vibaya sana, hufahamu kwamba wao sasa kama mtu alikuwa na vibiashara vyake basi anavuruga vuruga tu biashara zake, kwamba wacha hizi biashara tena, wacha mimi nibakie msikitini tu. Tumefahamu? La, sio maana yake hiyo. Au kama yeye alikuwa na sababu zake za kimaisha tena akaacha sababu zake za kimaisha. Vipi wewe, mbona ulikuwa unafanya biashara? Alhaakum takathur ba. Tumefahamu? Huyu atakuwa amefahamu vibaya. Huyu atakuwa amefahamu vibaya. Bali mtu anatakana kama na biashara zake ashughulike. Kama una mipango yako labda ya kuingiza milioni 50, endelea nayo. Kama una mipango yako ya kuingiza bilioni 100, endelea nayo, lakini kusikupelekee huko mipango yako hiyo au hiyo mipango yako hiyo ikakupelekea ukaacha jambo la kumwabudia nani? Kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala katika kiwango chake ambacho ndicho stahiki. Asbabu ufanye, endelea nazo, lakini zisikupelekee ukaacha ibada za kumwabudia Allah. Sasa kuna watu wao wasema Allah si katuleta duniani ataleta tu. Si mnajua watu wale ashabu Allah ataleta au majui? Sasa wao manake wamefahamu vibaya. Vipi wewe mbona ufanye sababu Allah ataleta? Mbona utafuti riziki Allah ataleta? Ndio hawa ambao wakiondoka wanaachia haki zao 5,000 mwezi mzima. 5,000 mwezi mzima au 10,000 miezi minne. 10,000 inaachwa kwa ajili ya miezi minne. Kama mwanamke mmoja kisa hichi nishakuelezeni mara nyingi sana. Mke wake, yani yeye ametoka miezi minne amemwachia mke wake 10,000. Sasa namuuliza mume wangu, hii 10,000 ndio itatosha miezi minne? Allah ataleta. Sawa, pamoja na Allah ataleta kido 10,000. Na maana muamini Allah? Ambia Allah namwamini. Basi akaondoka zake yule. Kuondoka zake kenda zake huko, yule akaenda kushtaki kwa ami yake. Ami yake kidogo alikuwa na uwezo. Kaambia haya. Basi akawa tena anahudumiwa na nani? Na ami yake. Ikenda ikenda, sasa siku ile ukaribia, yule ami yake akamjazia vitu vingi sana yule mjomba, tuseme kwamba mwanawe yule mtoto wa kike. Akesha akamwambia, akikuuliza hivi vitu vinatoka wapi, mwambie Allah kaleta. Wala usimwambie vinatoka wapi, mwambie Allah kaleta. Nyumba imebadilika, imejaa neema. Basi alipokuja moyo ukapiga ba, mbona nyumba imebadilika hii? Basi akiingia akitoka, akiingia akitoka, kimya kimya. Mwisho uzalendo ule wa kimya ukamshinda, akaona bora ulize. Manake singekuwa huyu mwanamke kishaenda kufanya uzinifu na vitu kama hivyo. Akamuuliza, hivi vitu vinatoka wapi? Akamwambia, kwani mume wangu ulipoondoka umesemaje? Allah ataleta. Ndio Allah kaleta tena. Na akamtolea jicho, ndio Allah kaleta tena. Akamwambia hapa hakuna Allah kaleta, Allah nini? Hapa lazima niambie kwamba vitu vinatoka wapi. Kwa hiyo wanakuwa wanasema mdomoni tu kwamba Allah kaleta, Allah kaleta. Tumefahamu? Kwa hiyo haitakikani Kiislamu kwamba wewe usifanye sababu, bali sababu unatakana ufanye. Ndio Uislamu umekuelekeza hivyo, na Allah mwenyewe anapenda waja wake wenye kufanya sababu. La tarawunna aljahim, nyinyi mtauona moto wa jahim. Ai lataridunna yawma alqiyama, Nyinyi mtakuja siku ya kiyama, mtaijia siku ya kiyama. Na hiyo nuni taukiti. Asema falatarawunna aljahima, na mtauona moto wa jahim. Allati, moto ambao a'addahu Allahu lilkafirin, moto ambao Allah ameuandaa kwa ajili ya makafiri. Allati, moto ambao a'addaha Allahu, ameuandaa moto huo Allah lilkafirin, kwa ajili ya makafiri. Waljahimu, na moto wa jahim, wa hiya naru, nao ni moto, yu'ta biha yawma alqiyama, utaletwa moto huo siku ya kiyama, ila ardhi almahshari, utaletwa katika ardhi ya mahshari, yani ile ardhi ambayo watu wamefufuliwa pale, ardhi ya watu wamefufuliwa na kukusanywa, ndio inaitwa ardhi almahshari. Ndio anasema waljahimu, na moto wa jahim, wa hiya naru, nao ni moto, yu'ta biha, utaletwa moto huo yauma alqiyamati, siku ya kiyama, ila ardhi almahshari, katika ardhi ya mkusanyiko wa watu, yani sehemu ambayo watu wamefufuliwa na kukusanywa. Kama fi hadithi, kama ilivyokuja katika hadithi, yu'ta bi jahannam, utaletwa moto wa jahannam yauma idhin, siku hiyo, laha 70,000 zimam, moto huo una 70,000 zimam, yani zile kamba zake zile. Zimam maana yake ni kamba ambayo ya kufungwa nayo nyama kisha kavutwa hivi. Waswahili mnaita shemere, sio? Au jamu, naita shemere au jamu. Kwa hiyo moto ule umefungwa kwa kamba zile zimam. Ma kulli zimam, pamoja na kila zimam, maana pamoja na katika kila zimam, katika kila kamba ya kuvutia moto huo, 70,000 malakin, kuna malaika 70,000 yajurunaha, wanauvuta moto huo, wanauvuta moto huo. Hadithi ni sahihi, akhrajahu Muslim, amesimulia Imam Muslim nambari ya hadithi 2842 an Ibn Mas'ud, kutoka Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Fayuayinunaha annasu, kwa hiyo watu watafanya nini? Watauona moto huo pale ambapo utakapokuwa unavutwa huo moto na unaletwa moto huo, watu watauona unavorindima moto huo. Wayushahidunaha, na watauona kwa macho yao, kwa maana watashuhudia, watauona moto huo. Sasa huo moto si utatapakaa huo? Allah akitaka jambo linakuwa, manake moto kwamba ameweka katika sehemu na unavutwa sasa moto huu, manake utakuwa uko sehemu yake maalum. Na Allah akitaka jambo kwamba alete maangamizi au apeleke maangamizi sehemu fulani tu, basi na sehemu nyingine, basi maangamizi yanarindimba pale pale, hayasogei sehemu nyingine. Kama nyumba fulani zididimie chini, Allah ndio alizikusudia nyumba fulani zididimie chini katika mtaa fulani, basi nyumba za mtaa ule zididimia chini zile tu. Kama labda watu wameingia ndani ya nyumba ile wakawa wanafanya maasi na kana wanafanya maovu haya na yale, basi nyumba zile zitadidimia chini na nyumba nyingine za pembeni zafanya zitabakia, kwa sababu jambo lake Allah anapotaka analiambia tukun na linakuwa. Thumma latarawunnaha aina alyaqin, kisha mtauona moto huo kwa jicho la yaqin, ay tuayinunaha haqiqatan biabsarihim, kisha kwamba mtauona moto huo kiuhakika tena kwa macho yenu. Wadhalika yaumul qiyama, na hiyo ndio siku ya kiyama. Yauma yaqifu an-nasu baina yaday llahi, siku ambayo watu watasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ambayo watu watasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwema atalipwa mema yake na muovu atalipwa kutokana na yale ambayo alikuwa ameyafanya. Kwa maana hakuna kiumbe ambaye atakayekuwa yeye atakosa kulipwa kile ambacho alichokuwa amekifanya. Thumma latusaluna yawma idhin 'anil na'im, kisha watu latusaluna, wataulizwa yawma idhin, siku hiyo, 'anil na'im, kuhusiana na neema. Ay yasalukumullahu tabaraka wa ta'ala, Allah atawauliza tabaraka wa ta'ala yawma alqiyamati, siku ya kiyama, 'anil na'im, kuhusiana na neema, alladhi, ambazo atakum fi dunya, ambazo amekupeni nyinyi katika dunia. Kwa maana Allah atakuulizeni mlizitumiaje neema zile, neema za uhai ambazo mja alizopewa, neema za watoto ambazo mtu ameruzukiwa, neema za wake ambazo mtu vile vile ameruzukiwa, neema za mali ambazo alizoruzukiwa, neema Ya uzima. Mtu anaweza akapewa uhai, lakini uhai wake ikawa ametahiniwa, ndani yake ikawa kuna maradhi. Basi neema ya uhai, afya, vyote hivyo ni katika neema. Utaulizwa ukifika siku ya Kiyama. Wayadkhulu fi dhalika, na inaingia katika jambo hilo ni'matul mal, neema ya mali. Kwa maana wewe umeruzukiwa mali, uliitumiaje mali hiyo? Utaulizwa. Wa ni'matu sihhati, na neema ya uzima, ulitumiaje wewe neema hiyo? Utaulizwa. Wa ni'matul waladi, na neema ya mtoto, kwamba wewe uliruzukiwa watoto, ulitumiaje neema hiyo? Na wengi katika watu ambao wenye kuruzukiwa watoto wanaona tu ni jambo la kawaida, hawajui kwamba ile ni neema. Kwa hiyo mtoto akishakuwa mkubwa, basi miaka 15 au chini hapo, akaweza kufanya shughuli zake, basi mzazi hata habari naye anakuwa hana. Kumbe si sawa, mtoto ni neema mpaka wewe unafika kufa, mtoto yule anakuwa ni neema kwako wewe. Kwa hiyo anapokosea unatakana umwite, umkanye, sio useme kwamba huyu mwanangu sasa hivi ana akili zake timamu. La, si sawa, bali mwite mwanao, mwambie mbona siku hizi nakuona katika upande wa ibadati umekuwa na mapungufu makubwa sana, mbona siku hizi katika mambo ya khairati umekuwa sikuoni ukahudhuria sehemu za kheri, mbona umekuwa na mapungufu mengi na sio kawaida yako. Kwa hiyo unamkanya, unamuelekeza. Na hata jambo la kuoa pia linakuwa lipo katika usimamizi wa wazazi. Ki wazazi hayo hawaelewi. Labda mtoto akitangaza akisema nitakuoa, basi linakuwa balaa kubwa sana. Mtamkuta mzazi wa kiume anasema sasa kwa mdomo wake kabisa, ushakuwa mwanamume sio? Ushakuwa mwanamume. Manake amwambia baba, mimi nataka kuoa kwa sababu umri ushafika, sije nikamwasi Allah. Biala, kumbe ushakuwa mwanamume. Sasa unajizuzua kwa kuwa amekupa hicho kijichumba, sio? Kwa hiyo unataka mweke mke wako huko ndani. Allahu musta'an. Sasa umwambie yule mtoto akamwambia, kama wewe unataka kuoa kweli, basi mimi wazazi wangu waliniambia ukitaka kuoa kwanza nijenge, kwa hiyo na wewe jenga. Kujenga kweli mtu atamaliza leo? Hamalizi leo kujenga, na ujenzi unakuwa na shida. Lakini sasa wazazi kwa sababu wanajua hiyo sio wao, wanajua kwamba sio dhima yao, ndo wanaleta maneno kama hayo. Lakini ungelikuwa wanajua kwamba kumbe ni jukumu letu sisi wazazi. Na wengine wanajua, lakini wanajitia pambani tu. Na haya ni kwa mwanamume na vile vile kwa mwanamke, na pande zote hizo wazazi wameavua majukumu hayo. Ndio maana ukakuta mambo yako magumu, hususan katika upande huu wa kuoa. Manake mwanamume yeye ana vikwazo kama hivyo ambavyo alivyokuwa amewekewa kwamba wewe unataka uoe, tafuta nyumba yako kisha ndio uoe, lakini sio humu, na mengi mengineyo ambayo mtu huambiwa. Na mwanamke naye binti wa kike utakuta kwamba watu wanakuja kuposa, yani utatajwa mahari ambayo ni makubwa mno, kiasi ambacho kwamba wazazi wao wanapiga umo umo, ni mahari ndio wamtafutie nini, mtafutie vitu vyake nani, mwanamke. Kumbe wao wale wazazi walikuwa mtafutie vitu vyake, wanajua kwamba huyu binti yetu ataolewa, wachange kidogo kidogo, amtafutie vitu, kisha mume akija amwambie tu kwamba wewe toa chochote katika mahari, wewe si salafi, wewe mtu wa sunna, mimi mtu wa sunna. Basi sawa. Unasoma wapi? Yaani pirika zako za darasa ziko wapi na mambo yako ya dini unaendesha wapi? Sehemu fulani, sehemu fulani. Basi sawa, nenda. Baadaye kwamba mtu unafanya uchunguzi, unamchunguza yule mtu kweli katika watu wa sunna au kwamba amejitia tu kwa sababu anataka mke. Sasa wewe unatafuta, unafanyia uchunguzi cha kujua vitu vyake mwanamke anavyo na hali zake zipo. Baadaye unampa nini? Unampa mke yule nani? Yule mwanamume, na yule mtoto wa kike unampa mume. Haya, wa neematul markab, na vile vile neema ya kipando. Tufanye tumalize darasa, maana hiyo mvua nyingine darasa tutakuwa fahamu tena. Wa neematul markab, na neema ya kipando, yani neema ya kipando, kwa maana neema ya kipando ile ni vile vile ni neema ambayo mtu alikuwa amepewa. Bila tusome adhana kabisa au bado? 40 saa ile pale msikitini au vipi? Haya, wa neematul markab, na neema ya markab ya Kipando. Wa ni'matul maskan, na vile vile neema ya maskan, yani maskan kwa maana ya nini? Makazi yale ambayo mtu anokaa. Hata almau albarid, mpaka maji ambayo yalikuwa baridi, maji yale ambayo yalikuwa baridi, ambayo wewe umeruzukiwa maji yako matamu ya baridi, basi vile vile ni neema. Yusalu anhu alabdu yawm alqiyama, ataulizwa mja siku ya Kiyama, kama ilivyokuja katika hadithi akhraja at-Tirmidhi, amesimulia al-Imam Tirmidhi katika nambari, katika sunan yake Sunan Tirmidhi nambari ya hadithi 3358, wal Hakim, na vile vile al-Imam al-Hakim nambari ya hadithi 7203 an Abi Hurairata, kutoka kwa Abu Hurairata radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amesemaje baada ya adhana isha biidhnillah tabaraka wa taala. Naam, nasema wa ni'matul maskan, na vile vile neema ya makazi. Hata alma'u albarid, mpaka maji ya baridi. Yusalu anhu alabdu yawm alqiyama, taulizwa mja siku ya Kiyama. Ndio imekuja hadithi ambayo ipo katika Sunan Tirmidhi wal Hakim na vile vile katika vitabu vinginevyo, kutokana na hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, inna awwala ma yusalu anhu, kwa hakika jambo la mwanzo ambalo mtu ataulizwa nalo yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, yani alabda, anakusudia mja, minan naim, katika zile neema, an yuqala lahu, ni kusemwa kwamba yeye, alam nusiha laka jismaka, je, sisi hatujakutia siha, hatujakupa afya wewe na siha katika kiwiliwili chako? Wanuruyaka min alma'i albarid, na vile vile hatujakuondoshea kiu wewe kupitia maji ambayo kwa baridi. Kwa maana tulikuondoshea kiu wewe kupitia maji ambayo tulikuwa tumekupa ambayo yalikuwa baridi. Wasahahu al-Albani fi silsilati hadithi sahiha, hadithi amesahisha Sheikh al-Albani katika silsilatu hadithi sahiha nambari hadithi 539. Wa hadha fihi tanbihu, na haya ndani yake kuna tanbihi ala ma sudirat bihi sura, juu yale ambayo ilikuwa imeanziwa kwayo sura katika tamko lake alhaakumut takathur ay ashghalakum wa antum satusaluna yawma alqiyamati anhu, kwamba kumekushughulisheni wingi wa kutafuta mali na nyinyi, na hali ya kuwa nyinyi mtaulizwa siku ya Kiyama. Fa iyyakum, basi tahadharini, an yushghilakum hadha an-na'im, kukushughulisheni yani hizi neema, wa hadha almal, na hii mali, an shukuri almun'im, mkaacha kumshukuru yule ambaye mwenye kuneemesha, walqiyamu bihaqihi, na vile vile kusimamia haki yake, waliqbali alayhi, na kusimamia yani na kuelekea kumwelekea yeye, wa husni ibadatihi, na vile vile uzuri wa kufanya wa ibada zake, walistidadu liqaihi, na kwa ajili ya kuandaa au na maandalizi ya kukutana na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, jalla fi ulahu, aliokuwa ametukuka kule kwa kwake juu. Wa iyyakum, na tahadharini nyinyi, ayushghilakum, kushughulisheni hadha alladhi, haya ambayo khuliqa liajlikum, yameumbwa kwa ajili yenu, amma, mkaacha yale ambayo khuliqtum antum liajlihi, ambayo nyinyi mmeumbwa, mkaacha lile ambalo nyinyi mmeumbwa kwa ajili ya jambo hilo. Mpaka hapo inakuwa imekwisha sura hiyo, lakini nimeambiwa kwamba kuna maelezo ya machache viliaruka katika kitabu chenu. Nikwambieni kwamba mwe mnaniambia, sijui katika baadhi ya vitabu au vitabu vyenu vyote yapo hayo, yapo ha? Hayapo kwa kweli hayapo. Hebu kuna maelezo ambayo kuna baadhi ya vitabu yamo, kuna baadhi ya vitabu hayamo. Mwanzoni mwa darsa, mwanzo wake haya hapa nakusudia haya yamo hayo. Naam. Kwa hiyo anasema kwamba haya maelezo, anasema hadhi sura, hii sura qala anha Ibn Qayyim, amesema Ibn Qayyim, wa hiya suratu, nayo ni sura akhlasat lilwa'di walwa'id, imeweka usafi kabisa, kwa maana imetakasa ile miadi na yale makemeo, watahdidi na vile vitisho, Wakafa biha mauidha, na inatosha kwa sura hiyo kuwa ni mawaidha, liman aqilaha, kwa yule ambaye alikuwa ameatia akilini, kwa yule ambaye alikuwa ameatia akilini na akafahamu, basi inakuwa inatosha kuwa ni mawaidha sura hiyo, tosha kuwa ni mawaidha sura hiyo. Fikeni hapo, tutakuja kuendelea katika darasa nyingineyo insha Allah, na kwa sababu mvua hiyo inanyesha, salini kisha baadaye ujitayarishe kwa ajili ya kurudi nyumbani mapema. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum, jazakumullahu khaira.